Mmoja amekuwa, sisi hatuna shida na yeye sababu amekuwa akikuja polisi kila mara kila mara. Tumekuja ndio polisi wajue si yeye akuanga anakosewa, anakuanga amekosea sisi wote. Ni pale tumekaa tumenyamaza, tumejaribu kumshikilia, lakini yeye hakai kukaa na watu. Ndio tumesema leo tumeamua imeisha, imeisha, sio tuseme tukuja hapa ndio tupatiane heshima na yeye. Ungovernable, hakai na watu, matusi na kufanya vitendo zingine akitishia watu ati sababu yeye si wa jamii ya Wakikuyu ama jamii yenye iko hapa, ati ako na special treatment, na tumejaribu kukaa na yeye, amekataa kukaa na sisi.
Mkubwa mkubwa anatoa suruali anawekelea kwa matunda ya chairman. Saa hiyo anawekelea, anainua miguu juu, na ni mama wa miaka 70. Sasa huyo mama mnataka aje naye? Na sisi tunataka huyo mama tutolewe kwa soko kabisa kabisa. Anashika watoto ya wenyewe anawaleta polisi, na saa hiyo hakuna kitu amefanyiwa na mtu, anamleta polisi na anafungwa.
Tunashindwa ni nini anawekelea hiyo maguo huko juu kwa mizigo ya watu.
Shida kila wakati, porojo porojo, akishikisha wa vijana wa rika yangu, na mimi kama mtu wa Mungu nimesimamana na haki. Hatutaki hii maneno yaendelee tena ya kutolea hata wanaume suruali. Anasema hata atatuchomea soko yenye tunapata kila siku, riziki ya kila siku. Tumekataa sisi. Sisi tumechoka na hiyo maneno. Hatutaki tena.
Anaitwa Wasaidi Batura Mohamed. Tumekuwa na shida yake kwa maana komiti yenye ilikuwa hapo bereni ilimtoa soko kwa soko sababu alikuwa anasubua watu. Watu akaona hawawezi kaa na yeye, akatolewa nje. Sisi tukamsikilia huruma tukasema tu acha akae hapo. Sasa kukaa hapo amekuwa shida kwetu. Anatoka nje anakuja kuchokosa watu kwa soko, na akiwaleta hapa kwa polisi anasema wanajuana na wao. Sasa sisi tumesumbuliwa, kila mtu akikuja hapa anapigwa faini, mtu anatoka na yeye sasa anaenda anachokosa mwingine anamleta huku. Vile hatujui kama ni pesa anapeana ama ni nini anafanya, ndio watu wawe wanaletwa huku. Sasa shida imekuwa kubwa. Ameenda kwa kazi ya chairman yenye tumemchagua, akatoa suruali ya ndani akawekelea hapo na uchafu yake. Na kuna wakati mwingine alienda hapo kwa takataka akachukua maguo juu akakojoa hapo watoto wakiwa wamemwangalia. Matusi yenye anatusiana huko watoto tunawalelea huko na wanasikia hiyo matusi yote. Mpaka customer wameleta shida ya kusema wataenda wakiambia watoto wao hiyo ni kusema nini wakiulizwa, sababu matusi yenye anatusiana ni makali hata uwezi ukairudia. Sasa tumechoka na tumefika mwisho, sababu watu wetu wana shida huku kwa polisi, tukiwatoa tukichanga pesa kuwatoa, na kila wakati akileta huyo mtu anachukuliwa, tunachanga tunaleta pesa. Tumekuwa sasa tumefika mwisho yake, atuondokee sababu ameshindwa kukaa na watu.
Huyo mama amezoea kutukana watu, amezoea kufanya kazi zake kama za hawking, ndio anajifanya wazimu ndio aogopewe hata na serikali. Lakini sasa kwa leo watu wote wa Kangangi wamesema na wameamua hakuna kufanya kazi na yeye. Juu kutoa hizo nguo za ndani kuwekelea kwa biashara ya mtu, alikuwa anamaanisha ama alikuwa anataka kufanya mambo za uchawi ama kuloga kazi za watu. Kwa hivyo hiyo mambo lazima ikome, na tumemkataa na tumesema hatafanyia kazi kwa soko ya Kiambu Kangangi Market. Sana tumekasirika sana, hiyo maneno iko na county admin, hiyo maneno iko hata na OCS, na hata leo watu wa soko yote walikuwa wameandamana wakaenda kwa OCS, ndio hiyo malalamishi yake, malalamishi ya soko ifike na watu wote waelewe. Sio ati ni mama hatutaki, hatuna shida na mama yote, lakini vitendo vyake ndizo zinafanya tumfunge soko ama tumuondoe kwa soko.
Kuondolewa kwani huko ni kwao? Kwani iko mtu alitoka naye kwao na soko? Si soko unakuja ni soko. Soko ni sherehe kwa mkono wa watu wote. Soko si ya familia, soko si ya rafiki. Soko unaingia unafuta Mungu akusaidia na customer yako. Hiyo ni rongo, ni rongo, ni rongo. Mimi hakuna kitu nimetoa nguo, hata nilikuwa na buibui. Mimi mama kama huyu, hata msichana kuweka nguo fupi, si mimi naweza kusema huyu nguo ni mbaya? Mimi kama huyu mama makasiki, kwani mimi ni wazimu? Nilikuwa wazimu lini? Mimi ni mama mwenyenyekevu, mama anajifanyia kazi zake. Usifikiriange mambo ya mwenyewe, sifikiri bana ya wenyewe, sifikiri mali ya wenyewe. Mimi nijifutie shilingi napata, hata kama ni 100, hata kama ni 50, hata kama ni shilingi 20, nahudumia ile shilingi yangu napata mchana.
Nyitanĩrai. Tũhingũra ngĩti ĩno. Mũndũ wothe wendagia kĩndũ bangĩ ndũĩ twagwĩtia mĩgũnda. Kama unataka tuonye he ũndũ ũtangĩhaũra ona moi ũngĩrora mũndũ ũyũ andũ mũimbe gũkũ kwarĩ ona gĩcanjama. Mũndũ ũcio ciugo iria njũru njũru ekaga practice ũtukũ atĩ ũthiĩ harĩa rĩera ũkinyie ũguo uge ndĩgũthiĩ rĩngĩ. Ndũnyũ ĩno no nginya ĩthiĩ na mbere. Ngoma kana hende handũ tũrang'ang'ana na kĩ andũ arĩa tũrang'ang'ana nao rĩ ĩti inyuĩ tũraima haha ngĩthiĩ kwandĩka nĩ agũra indo ciake kũndũ kũrĩkũ athiĩ na kũu na kũu na kũu ũguo ĩtiguo tondũ ithuĩ twĩ no magũrĩte nĩkĩ karĩ thogora ũrĩkũ ũyũ ĩ thogora ũyũ ũtangĩhota kũcihera aingĩra nyũmba nĩ arute nguo mũthuri no kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ ekũoya mahera agũra kanini atĩa gathiĩ kũhihinya ũcio nĩ thĩna waku na kĩ ĩtiguo kĩu nĩkĩo kĩndũ na nĩ mũmbe ũndũ agĩrĩirwo gũikara hingo ciothe ehithĩte tondũ mũtumia twaikara atĩ akĩonanagia.